Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimkuta mtoto mdogo analia. Rasulullah akauliza, mbona huyu mtoto analia, hamumbembelezi? Wazazi wakasema, ya Rasulullah, tumembembeleza mpaka tumechoka. Mtume akasema, fahal astarqaitum lahu min al-ain, kwa nini msimsomee ruqya? Kwa nini msimsomee kinga? Rasulullah akatufunza watoto wadogo wanatakiwa wahifadhiwe kutokana na vijicho. Kila ikifika asubuhi, msomee mtoto wako uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli ainin walama wa min kulli shaytanin wahama. Hii ni dua ambayo utamsomea mtoto mdogo ambaye hajui kutamka. Lakini ni wangapi ambao wanawasomea watoto wao? Jiulize wewe, dua hii unaiweza? Unao uwezo wa kuisoma? Subhanallah, watu wanakaa mbali na vikao vya kielimu. Watu wengi wanaugua, watu wengi wana matatizo, watu wengi wanauana kwa sababu ya vijicho, kwa sababu ya mitazamo. Ndugu yangu Muislamu, kijicho kina athari kubwa sana. Usipochukua tahadhari utajikuta unakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ista'idhu billahi ta'ala min al-ain fa innal aina haqqun. Jikingeni kwa Allah, ista'idhu billahi ta'ala, takeni kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na vijicho. Kwa nini? Asema fa innal aina haqqun, kwa sababu kijicho ni kweli kipo na kinadhuru na kinaua. Chukua tahadhari ndugu yangu, ewe Muislamu.